Yes, hatimaye tena nikiwa safi, nikiwa bomba zaidi, nimekuletea mwongozo wa picha moja safi zaidi. Hii hapa ni kutoka kwa jina ya King Monarch. Wewe kwa 0686414059 utaipata popote pale ndani na nje ya Tanzania. Hapa tuko na muunganiko wa ndugu watatu ambao kiukweli wote walikuwa wanatokea katika bloodline ya ufalme, yaani mkale ambaye anafahamika kwa jina Leo, Lilim na Ligon, na kiongozi kwa sasa alikuwa ni Leo. Na sasa bwana mkubwa ambaye anafahamika kwa jina Lilim aligundua kwa sasa blaza wake ni kama hajatambua juu ya nguvu ambayo amepatiwa kupitia filimbi, hivyo alihitaji kumwangamiza mazima. Na sasa shida ni kwamba blaza wake tayari alikuwa na chali wake ambaye alikuwa anafahamika kwa jina Ligon, na yeye aliweza kushuhudia juu ya kile ambacho kimetokea kwa maisha ya babake, hivyo aliweka katika moyo wake zaidi na kawaida ya kwamba ipo siku atakuja kurekebisha kile ambacho kimetokea. Hii hapa ni kutoka jina la King Monarch, lakini ya mkali ambaye anafahamika kwa jina la Lee Min Ho, wasema best actor in Seoul pale Korea inamtambua zaidi. Hebu naomba niguse kidogo kwa episode ili nikupatie mwongozo wa ichuma namna ambavyo hadithi yake inakwenda kizazi zaidi. Wasema story anazungumzia juu ya muunganiko wa Kingdom tatu. Na sasa kipindi cha Sunem, mfalme kutoka Syria aliweza kumpatia zawadi kaka mkubwa ambaye anafahamika kwa jina Leo, lakini pia ilikuwa ni zawadi ya filimbi ambayo inatoka katika ufalme wa pembezoni ya bahari. Lakini filimbi hiyo iliweza kuzuia majanga na vitu mbalimbali. Pamoja nayo pia kuna mtu ambaye ndo anatupatia story sasa. Inasemekana amezaliwa mwaka 1951, lakini hadi sasa ni kama hajazeeka, na inasemekana ana miaka zaidi ya 70. Ni kizaazaa zaidi. Hii hapa tokea kitengo pale DC Production, yani ya mkali Lee Min Ho, na kwa jina ya King Monarch. Sasa mwanaume anatoa mwongozo tu wa namna ya kizaazaa ambacho alikifanya mpaka leo yuko katika hali hapa ya kuweza kuhojiwa kwa kile ambacho inaonekana aliweza kufanya mauaji. Anasema nyie hamjatambua kwamba tayari kuna dunia zaidi ya mbili, na hizo dunia zaidi ya mbili zinaenda kwenye muda tofauti zaidi. Kwa sababu nimekuja mimi, lakini yupo ambaye atafuata baada yangu, na yeye atakuja kama mimi tu katika hii hapa dunia yenu. Na sasa ndo alikuwa mkali Lee Min Ho. Basi tunarudi Korea ya mwaka 1994. Hapa ni mwanaume namna ambavyo alifanyaga unyabumbu. Aletewa taarifa ya kwamba kuna sehemu mfalme yupo amechili, ametulia na tomato. Anasema basi nahitaji kumaliza kila kitu. Basi anaingia katika palace kwa ajili ya kudai, anasema anamaliza kila kitu. Anahitaji kummaliza kaka mkubwa na kuweza kuchukua filimbi ambayo inasemekana na nguvu na maajabu makubwa zaidi. Basi alifika na kufanya uhaini wa kumaliza kila kitu. Lakini sasa kaka mkubwa alishangaa sana. Anasema imekuwaje kaka unanifanyia vitu kama hivi? Anasema mimi sifanyi kwa sababu yako, kwa sababu umeshindwa kufuata mwongozo wa nini ambacho kimejificha katika filimbi yenye nguvu, na hiyo ndo kitu pekee ambayo mimi nimefuata kwako. Anasema mbingu zitakuadhibu kaka. Sijawahi kujua juu hicho ambacho nakizungumzia, ila nachohitaji ni kupata nguvu ya kuweza control kila kitu. Aliweza kumua mfalme ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Leo. Na sasa kumbuka mkale anafahamika kwa jina la Lilim. Lakini baada ya kufanya mauaji, mtoto wa mkale ambaye anafahamika kwa jina la Leo, Yanze King, anaitwa Legon, aliweza kushuhudia kile ambacho kilikuwa kimetokea kwa babake, hivyo aliweka katika akili yake tu ya juu ya uasi ambao amefanya mtu huyo, akiamini ipo siku atakuja kumaliza maswala ambayo alianzisha mtu huyo. Alikuwa sasa bwana mdogo alikuwa mdogo zaidi, na watu pia walihitaji kumwangamiza hata yeye. Lakini sasa kuna kicheche anakuja Tara bintibu kuja kutoa msaada mtu huyo, hatupati kuiona sura yake, lakini ndio mtu ambaye amekuja kutoa msaada kwa ajili ya bwana mdogo. Hako ni kamwongozo tu kai hapa picha bomba zaidi ambayo kutoka jina la King Monarch. Hii itakuwa inatoka kama bonus tu, kwa hiyo itakuwa inakuwa ndefu zaidi, ni vipande vichache tu. Basi tutazidi kusonga taratibu. Na hii sasa njoo WhatsApp pale upate picha kwa 0686414059 kama una haraka zaidi. Lakini kama uko taratibu na sisi, endelea kufuata ka story taratibu tu, katakuwa kanajongea. Lakini sasa kumbuka tuko na picha nyingi sana. Tuko na Master of the Mask, tuko na Love Song of Illusion, lakini pia tuko na jabali lingine ambalo linakwenda kwa jina la wanasema King of Gambe, au sio? Man Bike, kama kawa kama dawa kama kawaida, sio? Hiyo go leze chao kamsamida.
Barabudani na baba la baba ndo naifanyia unyabumbu zaidi. Hii hapa inaitwa King Monarch ya The Chosen One kutoka kwa Lee Min Ho, kale huyo kutoka Seoul pale Korea, best of all the time actors, au sio? Basi wanahitaji kujua hatima ya mtaalamu baada ya kuweza kuvamiwa akiwa anafanya shughuli yake ya mauaji katika jumba la kifalme. Kuna kicheche ni kama aliingilia mchezo. Sasa nani mtu yule ambaye aliingilia biashara? Lakini sasa tunahitaji kujua hatima ya mtu huyo ambaye alikuwa na tamaa za kuweza kukamata ufalme, kwani kuna mambo mengi sana ambayo yanakuja hapo mbele. Ninatumai utapenda zaidi. Hii hapa Tabintibu tutazidi kuisogeza tu kama surprise, lakini pia kama tukionjo kuzidi kujaza burudani ya bomba zaidi. Hii hapa Mgojasoni mwenyewe inaitwa DJ sound ya babao hapa kutoka kitengo pale. Hatimaye tunge pale ambapo tunaishia. Wasema ilikuwa ni kipindi ambapo aliweza kuingilia mtu mmoja aliyekuja kwa ajili ya kutoa msaada tu kuweza kumsaidia kijana ambaye inaonekana kwa sasa hali yake ilikuwa tabani zaidi. Lakini sasa kwa bahati mbaya mtu huyu aweza kudondosha miongoni mwa kipande cha filimbi hicho alikuwa anakitafuta sana ili kiweze kutengeneza muunganiko wa kile ambacho anakitaka. Lakini sasa haikuwa poa kwa upande wake, sababu tayari kuna mtu aliingilia biashara na aliweza kuleta shida sana katika ile eneo. Wakati huo alihitaji kutoka katika ile eneo, lakini pia mtu baada ya kufika aliweza kumcheki Charlie ambaye anafahamika kwa jina Ligon. Akagundua bwana mdogo yuko sawa. Lakini sasa bwana mdogo kuna kitambulisho ambacho aliweza kusalia nacho cha mtu huyo. Lakini baadaye kidogo tunapewa habari za kwamba juu ya kifo cha mfalme. Hivyo vya alama hapo juu vina maana yake. Nikipata muda nitakuja nikujuze zaidi. Hayo pia tu ilikuwa ni habari ya kwamba The King ameisha kata moto. Basi katika mji mmoja hivi, taarifa zikiwa zinaambaambaa na zinasambaa sana kutokana na kile ambacho kimetokea upande wa pili, ile juu ya sasa hatima ya Prince Ligon ambaye amesalia, pamoja na kwamba kulikuwa na kaka zake wakubwa, lakini kwa sasa nafasi ilikuwa inalalia kwa upande wake. Basi mzee mmoja ambaye naye alikuwa ni miongoni mwa maprinsi aliuliza wamefikia sehemu gani kuweza kumtafuta mtu huyo ambaye ameleta kizaazaa zaidi. Basi tunaambia mnyabumbu alitafutwa kila pande, lakini sasa kuonekana mkali kufahamika kwa jina Lilim. Mwanaume alifika katika sehemu moja ambayo ilikuwa imejaa bambuu, yaani mianzi mingi sana, na kile kipande kimoja ambacho alisalia nacho. Baada ya kufika hapa, aliweza kushuhudia kitu ambacho kiliweza kuishangaza sana hata ile akili yake tu, namna sehemu hiyo ilivyokuwa. Aliona ghafla kuna hali ambayo ilibadilika, ilikuwa sio ya kawaida. Ngurumo za radi zilikuwa zinapiga, lakini sasa ni kama kuna kitu ambacho kilikuwa kinajifungua. Ilikuwa ni geti moja ambayo lina password za siri sana, yaani mlango ambao uliweza kufunguka na moja kwa moja ni mwaka 1994. Yaani kanda mbele zaidi, miaka ya mbele tofauti na ile ambayo imetokea hii. Huku alikuta kunafahamika kwa jina Republic of Korea, yaani Korea sasa. Lakini ilitokea kule sehemu ambayo ilikuwa inafahamika kwa jina ya Korea, lakini ni C sio K. Sasa anajiuliza ni wapi hapa, anaambamba katika mitaa zaidi kuweza kujua ni wapi ambako ameibukia mnyabumbu huyo ambaye anafahamika kwa jina la Lilim. Huko iko Republic of Korean. Anajiuliza sana nini ambacho kimetokea. Lakini sasa aligongana na bwana mdogo mmoja hivi katika sehemu moja akiwa anasoma magazeti. Pia aliweza kupata taarifa ambazo zilimshtua kidogo. Lakini sasa mtu huyo ambaye alimgonga kwa bahati ambayo ilikuwa mbaya, alipotaka kumshambulia alishangaa sana. Akati sio G. Yaani alishangaa bla zake ambaye ni mlemavu kwa muda mrefu, sasa imekuwaje yuko fiti kwa ngangali? Anasema unazungumzia nini sasa? Nini ambacho kinaendelea katika dunia hii? Sasa mwanaume anashangaa huyu chali vipi? Mbona shobokea ananijua mimi huyu? Nyabumbu akaona basi ngoja achukue advantage. Sababu dogo anamtaka, alihitaji achukue faili tu. Akamwambia basi kama mimi ndugu yako, naomba unielekeze basi sehemu ambayo anapatikana. Basi akajua tu tayari kuna mtu ambaye ni copyright yake. Ni kweli bwana, mwaka 1994 katika mji wa Korea kuna mtu ambaye yuko copyright zaidi na huyo jamaa. Lakini sasa mtu huyo ana shida ya miguu, yaani ni kama boya fulani zezeta ambaye ana msaada. Anasema unaishi maisha gani ya kipumbavu ya chini?
Anasema mtu ana mwenye sura muonekano wangu hawezi kuwa na mtu wa maisha ya chini namna hiyo. Alichofanya ni kumkata mtu huyo, na hapa alihitaji kubeba identity ya mtu huyo. Basi baada ya kuhakikisha maliza kazi yake ya kumzima mtu huyo, huyu mtu alikuwa na familia yake. Sasa anafika bwana mdogo, anakutana na kizaazaa zaidi, anamuuliza wewe nani? Mbona kama kopi ya baba? Lakini akicheki pembeni anakuta mzee ameshakatishwa moto zaidi. Sasa mnyaturu huyo hakuwa na huruma hata unayechalie, naye alimlamba vile vile tu, anaambia hata katika hii dunia ya huku kumbe una tabia zile zile. Bwana, hicho ni kisanga na mwana katika episodi safi ya pili ya mzigo bomba sana wapa wa King Monarch ya Lee Min Ho. Na hii sasa ni chini ya Faru DJ. Hebu tukutane katika episodi ya tatu tu panapokuwa majaliwa, ili tuzidi kupata burudani ambayo imetukuka zaidi. Hii hapa nitokea DC Production pale kitengo kama kawa kama dawa kama kawaizo. Here we go. Hatimaye tena tukiwa bomba tukiwa safi zaidi, bado tuko na jambo bomba zaidi. Wasema the King Monarch, the chosen one by the name. Tuwazidi kutara pinzari na tamthilia bomba sana yapo. Hebu tuguse katika episodi ya tatu, na hii ni baada ya kuicharaza katika episodi ya kwanza na pili. Hebu tujue hati mambo mengi sana ambayo yamejificha. Rais sasa kumbuka Jalamba anatokea kitengo pale DC Production jumba la burudani hiyo ndani ya waandaji safi, lakini pia tuwazidi kujitahidi tu kutengeneza namna ambayo tukuletea picha ikiwa katika muonekano vile HD, ambapo tuweza kuangalia popote pale katika kifaa chochote kile ndani na nje ya Tanzania. No, hii hapa sound yao, hii hapa sound ya babao. Au sio Badman? Siku hizi wananiita mgojosoni. Ana mambo hawa. Hebu tuguse basi katika kidude episodi ya tatu tu. Tunaonga pale ambapo tulishia katika episodi ya pili. Na hii hapa King Monarch ya Lee Min Ho best moja. Basi tunaanzia katika Republic of Korea. Wasema kilikuwa ni kipindi ambapo inasemekana mfalme mpya, yaani bwana mdogo ambaye anafahamika kwa jina Ligon. Wasema ni mfalme wa nafasi ya tatu tu katika hiyo Korea ya miaka hiyo zamani, anaitwa King Ligon. Anatambulishwa sasa, na hii ni baada ya mshu wake kuweza kukata moto, kwa hiyo bwana mdogo anaweza kuchukua mikoba, na maana siku ile bwana mdogo alikuwa yuko salama zaidi, aliweza kupatiwa matibabu, lakini pia yuko bibi hapa. Basi leo ilikuwa ni siku ambayo ni kwa mara ya kwanza tu na mdogo anatakiwa akabidhiwe ufalme, lakini pia ni lazima afuate sheria ambazo zina mwongozo wa miaka mingi zaidi, aweze kuomboleza juu ya kifo cha babake ambaye alipoteza maisha. Basi bwana mdogo alikuwa analia kwa huzuni sana, akiwa na machungu na ghadhabu. Hai sasa upande wa pili kwa mwanamama huko katika ile dunia nyingine, anasema huyu ni mume wako, anasema hakika huyu ni mume wangu. Hai sasa tutafanyaje juu ya kitu hiki? Mwanamama kitu cha ajabu na cha kushangaza, anasema nisikia juu ya kitu ambacho kinasemekana kwamba serikali inaweza ikasaidia katika hili jambo. Sasa anarejea katika nyumba yake, kwanza anakata hizo soju, lakini kuna mgeni yuko pembeni, ni kwamba bado hajapata nafasi ya kumuona na mnyabombo ameshamaliza kila mtu. Mwanamama anacheka sana kwa kile ambacho anatokea. Anasema hakika Mwenyezi Mungu ameniepushia mzigo, na kwa wakati huu ninachohitaji ni kuondoka hapa na kijana wangu ambaye anafahamika kwa jina June. Sasa tai June ameshakatishwa moto na mzee baba. Sasa mwanamama ndo anasikia buti moja inashuka, alafu mnyaturu huko ndani ya black suit anamfuata mwanamama. Ah, sina huruma naye huyo, sina msamaha naye. Basi moja kwa moja upande wa pili kwa bwana mdogo katika Korea nyingine ile, kwa picha ina dunia mbili tofauti. Kwa hiyo tulia tu nikuchambulie kiusahi zaidi. Basi bwana mdogo baada ya kumaliza shughuli za mazishi alifika katika eneo moja akiwa anafanya mahesabu mbalimbali. Yule bwana mdogo ambaye anamsumbua sana, hata hapa pia aliweza kumfuata. Anasema unajifikiria we nani katika hii Paris? Anaambia mimi ndo mtu ambaye naongoza. Anasema lakini wewe ni mtu ambaye ulikuwa na urafiki na babangu. Basi pia baada ya kila kitu kusogea taratibu, bibi alikuwa yupo na kijana wake, yaani mjukuu wake, anajaribu tu kumtuliza tu kwa yale mengi ambayo amepitia. Anamwambia unatakiwa uwe imara kwa wakati huu. Sasa bwana mdogo anakuja tena, Charlie naye inabidi aanze kupiga ukunga sasa. Sasa Charlie anajiuliza huyu analia nini? Akaenda kumchomolea berenga. Anamwambia hebu acha kulia bwana. Lakini baadaye ilibidi tu atabasamu ili mambo yakae sawa zaidi. Lakini bwana mdogo anasema mimi naitwa Joe Young.
Anasema mimi naitwa Lee Gon, ni mfalme wa Korea. Kizaazaa hicho zaidi baba na baba. Basi bwana mdogo alimpatia utambulisho, na kwa wakati huu sasa ilibidi wawe marafiki watu hao. Hai sasa cha kushangaza, pembeni ya fukwe za bahari kuu na mwili wa mtaalamu mmoja ambao unaonekana unapigwa na maji katika Lowe Hospital huko Korea nyuma zaidi. Kuna daktari ambaye pia ni prince anayefanya kazi za udaktari aliweza kukutana na mama tu. Mama anamwambia ifanye kwa siri zaidi ili mambo yakae sawa zaidi. Hai sasa mtu huyu ambaye anasemekana ameweza kukutwa amekufa katika eneo la maji ni mtaalamu Lim. Ni kizaazaa zaidi, amefake identity. Anasema kwa heshima ya ufalme lazima utengeneze taarifa ya uongo kwamba mtu huyo aliuawa na Paris Gadi. Basi upande wa pili kwa mtaalamu ambaye anafanyaga kazi na mjomba kule, anapata taarifa kwamba bwana mdogo ameshaweza kupata nafasi ya ufalme na hii inamuumiza sana. Wanasema muda ulienda sana na wakati ulipita sana. Basi majira fulani bwana huyu akiwa anaendelea na shughuli alipata mshangao sana. Anakutana na nafasi ya kitu ambacho hakutegemea. Anashangaa mwanaume ni mzima kabisa wa afya. Lakini pia mtu huyu anaweza kuambia najua tu, nilijua nitaweza kurejea. Basi nahitaji kukuonesha. Anasema new world, yaani kuna dunia mpya ambayo anahitaji kumuonesha kijana wake wa zamani zaidi ambaye alipambana naye katika harakati za kuweza kumwangamiza kaka mkubwa. Sasa hiyo dunia mpya ambayo anazungumzia mtu huyo ni dunia ya aina gani? Mimi na wewe hatuna majibu. Hebu tusonge katika episodi safi inayofuata kwenda kujua dunia ambayo anazungumzia mtaalamu akidai kwamba ni lazima akamuoneshe kijana wake vitu ambavyo vimejificha katika dunia mpya. Hii hapa ilikuwa ndio kitengo pale DC Production Kamsamida. Lakini kumbuka bado hii picha utaipata kiurahisi zaidi kwa 0686414059 popote pale nje na ndani ya Tanzania no. Lakini pia unaweza ukatisha na namba hiyo hapo kwa ajili ya ushauri na mambo mengi zaidi. Lakini pia itakuwa vyema zaidi izidi kulike, kucomment, kusubscribe na kushare, mambo izidi kuwafikia wengi zaidi, hivyo tupe nguvu ya kuzidi kusogeza jaramba hili hapa. Hii hapa ni King Monarch, ila mimi naita the King ya Lee Min Ho, natokea kitengo pale, usio kama kama dawa kama kawezo. Here you go, kamsamida. Hatimaye tena tukiwa ndani mikono salama zaidi kwa jambo linakwenda kwa jina The King Monarch. Hii hapa ni sound ya babao, ni sound ya Falu DJ kutoka GC Production, jumba la burudani pale. Tugonge hapa ya mkali Lee Min Ho. Pia sasa tunaunganisha pale ambapo tunaishia, au sio? Wasema miaka mingi sana ilipita, lakini pia kulikuwa na matukio mbalimbali sana ambayo tunaenda kukutana mbele ya safari. Aidha, baada ya kupita miaka mingi sana juu ya kisa ambacho kilikuwepo tangia episodi ya kwanza tu, hai sasa ilizidi kuelewa picha ya pavema zaidi na kusipita katika episodi ya kwanza, kwa sababu huku mbele itakusumbua sana. Bonge moja la picha kutoka kwa Lee Min Ho. Hai sasa sound hapa inatokea kitengo pale DC Production. Siku hizi wananiita Mgojosoni, mambo yanazidi kuwa bomba zaidi, yanazidi kuwa sawa zaidi. Lakini pia namna ya kuipata hapa picha ni rahisi zaidi kwa 0686414059 nje na ndani ya Tanzania no, utakwenda kuipata chap kwa haraka kwa njia ya WhatsApp tu. Utajichukulia mzigo bomba sana hapa wa Lee Min Ho. Hatimaye tena katika mikono salama zaidi, burudani ikiwa inazidi kuzingatiwa vigezo zaidi. Lakini nakusihi sana, endelea kulike, comment, kusubscribe, share ili mambo izidi kuwafikia wengi zaidi, lakini pia kutupatia nguvu ya kuzidi kuifanya zaidi. Basi acha tuguse pale ambapo tulikuwa tumeishia kwa wakati uliopita. Basi kilikuwa ni kipindi ambacho mshikaji ameshakata tamaa zaidi, anapata taarifa ya kwamba King Lee Lim, yani ile nyang'ao, ameweza kuuawa. Lakini ilimshangaza sana mtu huyo. Basi wakati ulipita sana. Katika kipindi kimoja akiwa katika shughuli yake, alishuhudia kuiona taswira mkali Lee Lim. Anasema nilijua wewe huwezi ukaamini juu ya kila ambacho kimetokea kwangu. Huyo hapa alikuwa ni kijana wake wa nguvu zaidi. Anasema lakini mbona umekuwa uzeeki? Yaani miaka mingi sana imepita bado uko na umbo lile lile. Watu tunaingia katika Kingdom of Korea.
Miaka mingi sana utakutana na bidada mmoja ambaye anatokea katika kitengo maalum wanamuita Prime Ministers. Huyu ni waziri mkuu. Anahitaji kufika sehemu akutane na mfalme kwa sababu kuna jambo la muhimu sana anahitaji kuteta na mfalme. Lakini sasa huko Korea, ili kutane na mfalme lazima ufanyiwe searching ya kutosha. Lakini sasa mfalme mwenyewe ni nani? Na hatimaye tena yapaa chaguo la watu, kipenzi cha watu, anaitwa Lee Min Ho. Ndio nyota mzuri sana wa tamthilia hapa ya King Monarch. Basi alikuwa anawekwa sawa tu, lakini bodyguard wake alimzuia mfanyakazi huyo kwa sababu pia alionekana na tabia za tofauti zaidi. Anamwambia chukulia uangalizi tu, kwa sababu kwa wakati mwingine kufanya kitu mbaya zaidi. Bwana mdogo anafahamika kwa jina Jio. Sasa upande wa pili kwa bibi anahangaika kuwekaweka vitu ko, anahitaji kuweka mambo sawa. Lakini sasa bibi anaweka vitalizima katika sehemu ambayo atakuja kijana wake. Anasema hii itamsaidia kijana wake aweze kupata mtu sahihi wa kuweza kumwoa, kwani muda sahihi wa kuoa umefika. Hivyo kupitia hizi talizima zitaweza kumsaidia. Lakini ghafla akashangaa mwanaume huyu hapa. Anambia sasa nini ambacho unafanya? Mimi sina uhakika na hiki ambacho unakiamini bibi. Kwa hiyo kama una imani namna ya kumtafuta Queen itatokana na hizi talizima ambazo unaziweka. Anasema hiyo ni kwa sababu yako tu. Kwa saizi inahitajika uweze kuoa ili kuimarisha nguvu ya kifalme zaidi. Lakini akamwambia sio kwa mwanamke ambaye unamfikiria wewe. Lakini pia inaonekana Prime Minister ambaye anafahamika kwa jina la Ko anakuja sasa kukutana na mtaalamu. Lakini bibi alizidi kumwambia ukijakazi ya kwamba safari hii ziweke nyuma ya saa, lazima mambo yaende sawa zaidi. Basi mtaalamu anahitaji kukutana na Prime Minister Ko ambaye anamsubiri katika sehemu moja hivi kwa ajili ya mazungumzo fulani maalum zaidi. Basi wanatembea na farasi wao wakafanikiwa kufika katika sehemu ambalo walikuwa wamekubaliana tu waweze kukutana na huyo mwanamama ambaye wanasema ni waziri mkuu. Basi aliweza kumwambia kijana wake tu usikae mbali, alafu hapa tuna muda mwingi zaidi, twende na muda tumalize kazi. Hakika muda ulikuwa ni sahihi zaidi. Bibi alifika tu, akaambia nafurahi sana kupata nafasi ya kuona. Yule mwanaume anamwambia juu ya hayo yote, farasi wangu anaga shobo na wanawake, kwa hiyo ndio maana nakukataa. Anasema lakini upande mmoja wa sura yako inaonekana unavutia sana, hivyo nafikiria hiyo inaweza ikafanya tumalize kile ambacho tunakihitaji. Lakini na muda mchache sana, zaidi ya dakika 30 tu za kumaliza kile kitu ambacho kilikuwa changu. Anasema mimi nimeripoti mazuri sana kwako, hivyo natakiwa unisikize kwa makini zaidi. Lakini hata hivyo, pamoja na kwamba waandishi wa habari wapo hapa, wanahitaji wapate taswira ya kuna sisi ni kama watu wenye muunganiko mzuri zaidi. Lakini pia aliomba, anasema ungeweza kupata nafasi ya kujifunza kuendesha farasi ingekuwa ni nzuri sana. Lakini mwamba alimwambia kitu kimoja tu, hakikisha unasimama kwenye nafasi yako. Basi baada ya kutoka pale, mwanaume anajiweka sawa zaidi. Anasema kuna watu wanahitaji akutane nao. Lakini bwana mdogo anazidi kumkumbusha tu ya kwamba muda unazidi kwenda. Anamwambia Jong, ina maana hujui kama mimi ni mfalme? Mbona unanipeleka peleka kifala? Sasa naomba nikwambie, kila kitu kilichopo hapa ni cha kwangu. Hii ni kama pindi ambapo walikuwa watoto. Lakini katika Fairy Tales of King ni sehemu ambayo mfalme anawapatia watoto mbalimbali hadithi juu ya mambo mengi sana aliyopita ili kuimarisha mambo fulani. Basi mtamu amefika kwa ajili ya kutoa hadithi tu. Hii hapo ilikuwa ni katika episodi safi kabisa ya nne, yes. Tukutane katika episodi safi ya 5 ili kuendelea kulichapa jaramba Tala Bintibu. Hii hapa ni chaguo lako, hii hapa ni zawadi yako. Inatoka kwa Lee Min Ho, inaitwa King Monarch and the Chosen One. Tunazidi kuitafuna zaidi. Haha, utaki au? Kamsamida. Wanasema kamsamida. Asante.